Vinavyotokana na utoaji au vinavyosababishwa na utoaji. Vifungo vinavyosababishwa na utoaji. Msomaji, naomba ufungue kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 18 mstari wa 18. Luka 18 mstari wa 18.
Muuliza
Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema,
akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele?
nifanye nini ili niweze kuurithi uzima wa milele?
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Akamwambia Yesu, mbona unaniita mwema?
Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Na ndiyo, usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo.
Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Akasema, hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu.
Akasema, hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu.
Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado.
Na ndiyo,
Viuze ulivyo navyo vyote ukawagawanyie maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni.
na ndiyo.
Kisha njoo nifuate. Lakini aliposikia hayo alihuzunika sana,
Lakini aliposikia hayo alihuzunika sana,
maana alikuwa na mali nyingi.
maana alikuwa na mali nyingi. Malizia kidogo.
Yesu alipoona vile alisema,
Yesu alipoona vile alisema,
kwa shida gani wenye mali watauingia ufalme wa Mungu?
kwa shida gani wenye mali watauingia ufalme wa Mungu? Inatosha. Hapo tena, ili nizungumze na watu wako uliowaumba kwa sura yako na kwa thamani yako. Naomba unitumie kama chombo katika jina la Yesu. Amen. Eneo la utoaji ziko au viko vifungo kabisa. Hivyo vifungo hivi vinasababishwa tu na mtu kutokutoa. Akatafuta sana kujiuliza kwamba kifungo hiki kitatokeje. Ameombewa, amefunga sana, lakini kuna kifungo kimegoma kutoka na hajui kifungo hiki kitokeje. Na ni muumini mzuri sana kanisani. Kifungo kimegoma kutoka. Viko vifungo vingine havihitaji maombi. Viko vifungo vingine havihitaji kufunga. Viko vifungo vingine havihitaji maneno. Kifungo hicho ili kitoke ni kutoa. Takupa maandiko. Angalia, yuko huyu kijana. Kama unagundua kifungo cha kijana huyu ni nini? Amefungwa asiende mbinguni kabisa. Kifungo hiki si kwa sababu ya ibada, ni mswalihina mzuri, mtu wa ibada, si mtu ambaye hashiki sheria. Anamwambia Yesu hivi, ninazishika sheria hizo tangu utoto wangu, sijui kuzini, sijui kuua, siibi mke wa mtu. Yaani sheria hizo 10 zote nimezishika barabara. Na hili ndilo kanisa tulilonalo. Unaweza ukakuta muumini ameshika sheria zote, ila ameshikwa kwenye kifungo cha kutoa. Na kuna roho inamsumbua tu, si kwa sababu nyingine, sehemu ya kutoa. Hiyo ndio imeshika muujiza na hajui. Na kipengele hiki leo tunapotaka kukizungumza, wachungaji wengi wametafsiri kama wachungaji ni wahitaji, hivyo wakabaki na matatizo yao. Nikupe huyu kijana huyu, Biblia inasema ana mali nyingi sana. Moyoni mwake akaamua kujihoji, hivi nimepungukiwa nini niingie mbinguni? Yaani anaamua kuchukua hatua ya kujihoji.
Mwenyewe peke yake, dhambi hii sifanyi, kwa waganga siendi, huku siendi, si mwasherati, si mzinzi, niko vizuri. Hebu ngoja nikajione kwenye kioo cha Yesu. Huyu Yesu kioo chake nini? Nini nichukue hatua? Alipomwendea Yesu, Yesu alijua wazo lake. Sasa yeye akasema, kwani sheria zinasema nini? Usiue, usizini, usiibe, akasema hayo yote, hizo sheria ninazishika tangu utoto wangu. Yesu sasa anamfungulia kifungo chake, anamwambia umepungukiwa na neno moja, kauze mali ulizo nazo uwagawanyishie masikini, halafu utakuwa na hazina kubwa mbinguni, uje unifuate. Andiko linasema kwa kuwa kijana yule alikuwa na mali nyingi, akageuka akatoweka machoni pa Yesu kabisa. Kwa nini ametoweka machoni pa Yesu? Ana mali nyingi. Basi nisha pale pale. Halafu Yesu akageuka akasema, angalieni itakavyokuwa vigumu matajiri hawa kuingia mbinguni. Waangalie itakavyokuwa vigumu. Sasa nataka tuzungumze mimi na wewe juu ya vifungo vinavyotokana na kutokutoa. Basi muda ningelikuwa nao ningekueleza nguvu ya sadaka. Yaani nikitoa nguvu ya anyway, tunaweza tukagusa kidogo. Sasa kabla tujasonga mbele, naomba nikupe mstari mmoja usome unaotoka nguvu za giza, lakini huko kiroho. Wafalme wa Pili sura ya 3.
Jina la Yesu. Biblia inasema, naye mfalme wa Moabu
Sikiliza vizuri hapa. Naye mfalme wa Moabu
alipoona ya kwamba ameshindwa vitani,
alipoona ya kwamba ameshindwa vitani,
alitwaa pamoja naye watu 700
akachukua askari 700
wenye kufuta panga,
wenye uwezo wa kufuta panga,
ili wapenye hata kwa
wajaribu kuikamata ngome ya nani?
mfalme wa Edomu, wala hawakudiriki.
Mfalme wa Edomu. Hawakuweza kupita ile ngome.
Ndipo akamtwaa mwanaye wa kwanza,
Ndipo akamtwaa mwanaye wa kwanza
yeye ambaye angetawala mahali pake,
ambaye angechukua urais badala ya yeye kumaliza muda,
akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa
akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta.
juu ya ukuta. Kukawa hasira kuu juu ya Israeli.
Kukawa na hasira kuu juu ya Israeli.
Basi wakatoka kwake,
Basi wakatoka kwake wakarudi kwenda.
wakarudi kwenda nchi yao wenyewe.
Asante sana jamani, semeni amina kubwa. Mfalme wa Edom si rais wa Israeli. Huyu ni mfalme wa taifa la Edom, ni mfalme wa Moabu. Taifa lake liko kinyume na Mungu. Taifa lake linategemea miungu ili kwenda mbele, na taifa lake linatumia nguvu za giza kusonga mbele. Wanatumia miungu inayodai damu za watu ili taifa lisonge mbele. Huyu mfalme wa Moabu amevamiwa na watu wa Edom. Watu wa Edom wanaendelea kuja kulipiga taifa lake. Taifa lake alipoliangalia anaona linaishiwa nguvu, akachukua jeshi la hakiba, wanajeshi 700 wenye uwezo wa kufuta panga, yani wenye uwezo wa kutumia panga ili apenye ngome ya Edom, lakini hakudiriki. Jeshi la Edom lilikuwa linamjia kwa viwango vya Yake ni nyingi kuliko za ushindi. Alienda kumchukua mtoto wake wa kwanza wa pekee, ambaye baada ya yeye kumaliza muda wa urais ilipaswa yeye atawazwe awe rais, lakini kwa kulinusuru taifa la Israeli la Wamoabu, akamchinja yule mtoto na kumweka juu ya ukuta, kuihonga miungu yake, kurudisha majeshi ya upinzani. Miungu yake inadai damu, miungu yake ili imsaidie inahitaji damu ya thamani. Miungu yake ili impe ushindi wa vita inataka damu. Na kwa sababu amefunzwa na Mungu wao, alienda kumchukua mtoto na kumchinja wake wa kuzaa, tena aliyekuwa achukue urais badala yake, ili kuiponya nchi. Anaiheshimu miungu yake inataka nini? Semeni amina. Unaweza ukatafakari sana eneo hilo, sio jambo la kawaida, sio jambo la kawaida. Miungu. Kwa hiyo tunapozungumza kifungo hiki cha nchi hii kisingefunguliwa, wangeuawa wote, lakini miungu yake inayomsupport inahitaji damu, na ili ashinde inahitaji damu, lazima atoe tena damu ya thamani, sio damu ya thamani. Sio rais yule alikuwa hana uwezo wa kukamata mtu yoyote yule akazika rais, wote wako kwenye mikono yake, wananchi wote. Kwani Tanzania hii Samia akikuchukua, si umeona juzi kamchukua mchungaji mmoja, nani huyu? Katuma usalama wa taifa, si watu wa uhamiaji wamemchukua yule askofu juu ya kanisa gani, wanamtafuta mpaka sasa wamuone. Ya thamani, sio ili mradi mtu, damu ya thamani, ili kifungo hicho kilichopo kifunguliwe. Haleluya! Akamtoa mtoto wake. Huyu anatii miungu. Ndio maana huyu kijana anaikosa mbingu, maana kafungwa kifungo cha kwenda mbinguni. Hawezi kwenda mbinguni maana ana mali nyingi. Kifungo hiki kinamtoa, anaikosa mbingu kwa sababu ya mali. Yesu alipoona hivyo akawaambia mkutano, angalieni matajiri wengi wasivyokwenda mbinguni kwa sababu ya mali. Wameoa mali, wamethamini mali, hawahitaji Mungu, hawahitaji nini? Mali. Na yule kijana ili aende mbinguni alitakiwa kutoa, maana kakiri ibada niko vizuri, na hudhuria ibada vizuri, na abudu ibada vizuri, sheria nashika vizuri, zote anakiri, lakini shida nini? Ameshikwa kwenye kutoa. Semeni amina kubwa. Nisikilize vizuri. Nimeshindwa kufunguliwa kwa sababu ya hiyo sadaka. Fungua kitabu cha Wafalme wa Pili. Eneo hilo ni muhimu sana. Na
Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu,
hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu,
na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo,
na huko kulikuwepo na mwanamke mmoja mwenye cheo,
naye akamshurutisha aje ale chakula.
naye akamshurutisha aje ale chakula.
Ikawa kila alipopita njia ile
Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula.
huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe,
Yule mwanamke akamwambia mumewe,
tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu,
tazama, ninaona huyu mtu anayepita kwetu mara kwa mara, huyu ni mtu wa Mungu,
na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani,
na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani,
na ndani yake tumwekee kitanda
ndani yake tuweke kitanda, meza na kiti na kinara cha taa,
na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo.
na akija tu basi aweze kuingia humo.
Ikawa siku moja akafika huko,
Ikawa siku moja akafika huko,
akaingia katika chumba kile akalala.
akaingia katika chumba kile akalala. Asante. Auendelea mbele kidogo.
Akamwambia Gehazi mtumishi wake,
Akamwambia
Alipokwisha kuitwa,
Naye alipokwisha kuitwa alisimama mbele yake
akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa.
akamwambia, sema naye sasa,
Tazama, wewe umetutunza sana namna hii,
tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi?
utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme
Je, uombewe neno kwa mfalme au amiri wa jeshi?
au amiri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu,
Yule mwanamke akajibu,
mimi ninakaa na watu wangu wenyewe.
mimi nakaa na watu wangu wenyewe,
Akasema, basi atendewe nini?
basi atendewe nini?
Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee.
Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mume wake ni mzee.
Akamwambia, kamwite.
Akamwambia kamwite.
Naye alipokwisha kuitwa,
Naye alipokwisha kumwita alisimama mlangoni mwanamke.
akasimama mlangoni. Akasema, panapo wakati huu mwakani
Panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana.
utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo.
Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo.
Yule mwanamke akachukua mimba,
Yule mwanamke akachukua mimba
akazaa mtoto mume
akazaa mtoto mume wakati huo huo aliyotabiri Elisha.
wakati huo huo.
Inatosha. Mfikia baba yenu mchungaji au mtumishi wa Bwana, namna ambavyo imefunga vifungo vya wengi si kidogo, na leo utanielewa. Narudia tena, nataka nizungumzie vifungo vilivyofungwa kwenu kwa ajili ya sadaka inayomhusu baba yenu mchungaji, na utavielewa. Gehazi, Elisha wanapita mji huu wa Shunami. Elisha ni nabii. Elisha ni nabii, nabii wa Mungu aliyeiaga familia yake kwenda kumtumikia Mwenyezi Mungu, aliyeacha vyote alivyo navyo ili akamtumikia Mwenyezi Mungu. Alikuwa na jozi 12, yani ng'ombe 24 zile za kulima, pea 12. Alipoitwa amemwagiwa mafuta na nabii Elia, alichukua pea moja akaichinja, akaita mkutano wa familia, akawaambia nimeshaitwa. Maana yake masuala ya maslahi basi, acha nikamtumikie Mungu. Kwa hiyo akaondoka kwenda kumtumikia Bwana. Wakati anakwenda kumtumikia Bwana, watu walimcheka, anaacha jozi 12, tena anachinja jozi moja. Akili zimo huyo. Jozi moja ya ng'ombe kwa miaka ile sawa sawa na trekta zinazolima leo za Uingereza unazoweza nunua milioni 68. Moja fanya mara 12. Anawaachia ndugu. Yeye ameaga kwenda kutumika sehemu ya utumishi wa aibu. Akiwa kwenye kutumika, amefika mji wa Shunami. Alipokuwa anapita, wengi walimuona huyu mtu ni wa kawaida. Wakati anazunguka anatabiri na kurudi, wengi walimuona. Lakini mwanamke mmoja Mshunami aliyekuwa na uwezo pia katika nchi ya Shunami, mume wake ni mzee sana, amezeeka, haziwezi kumzalisha tena mkewe, maana amezeeka. Biblia inasema yule mwanamke alipomwona nabii Elisha, alipomuona macho yake yakafunuliwa, akajua huyu ni mtumishi wa Bwana. Akamwambia, wewe mtumishi, ingia kwangu kila unapopita ili uweze kupata chakula. Nabii Elisha hakumjibu neno ndio au hapana, akamwambia sawa. Akawa akiingia pale anakula, anaondoka, anakwenda kuhubiri. Anakula, anaondoka, anakwenda kuhubiri. Yule mwanamke, swala la Wa chakula lilikuwa mikononi mwake. Ngoja niwaambie wanawake na nyinyi wanaume mnaonisikia, ifike mahali mwanamke mwachie mamlaka hata ya chakula, sio mpaka aseme na wewe kwa habari ya mchungaji chakula. Hebu ifike mahali mwachie mwanamke mamlaka, awe na uhuru wa kumwambia baba yangu anakuja kula leo, akupe taarifa kuna ugeni, lakini nini ale. Mwachie uhuru. Haleluya, semeni amina. Iko baraka na kuna vifungo vya kufunguliwa. Lakini lilipofika swala la ujenzi, hata kama ni chumba cha pembeni ni cha kwetu, ni jambo la baba, hela hizi ni nyingi. Sasa akamwendea mume wake akamwambia sasa, akasema, baba, mtu huyu apitaye kwetu ni mtumishi. Mama akafunuliwa, huyu ni mtumishi wa Mungu, tumjengee kaukuta kadogo, kajumba kadogo. Kajumba haka tunapomjengea akitujilia, yani akitujilia. Unajua kuna ujinga tunaufanya wengi. Tunapojenga nyumba zetu hatujengagi nyumba ya Mungu. Yani chumba cha Mungu huwa hatuachi. Tamaa ya fedha imetuzidi. Lakini mjenzi yule anayemjua Mungu, nyumba yako yoyote unapojenga, iwe Dar es Salaam, iwe Morogoro mjini, iwe kijijini, lazima unapojenga chumba cha Bwana kijenge. Lazima aisa kiwe nje kizuri chenye hadhi zote, na hicho kisitumiwe kwa mambo mengine yoyote, ila ni cha Bwana. Ukiingia huko wewe labda maombi basi, lakini chumba hicho kitumike cha Bwana. Ndio maana Yesu kipindi kile yupo, kama unakumbuka, alipotaka kula ule mkate wake wa mwisho, aliwaambia wanafunzi, nendeni mjini, mtakapofika mjini katika nyumba ya mtu fulani, ulizeni chumba cha Bwana kiko wapi, maana anataka kula Pasaka. Yule baba alifika kusema hiki hapa. Sio walianza kutoa magodoro, wanatoa hiki hapa. Anapokujilia mtumishi mambo ya kiungu hapa, wewe na familia yako mnataka kujadili na baba mambo ya kiungu pale, mnataka kufinyana wewe na baba mambo ya kiungu, twende ndani, twende kwa Mungu, sio chumba chenu kule, kile ndio cha Bwana. Semeni amina kubwa, haleluya. Yule mwanamke anamwambia tumjengee Bwana chumba. Yule mwanaume kwa sababu alimjua mkewe na amemuona yule ni mtumishi wa Bwana, akamwambia mama, fanya kama unavyoona, kama unavyoona. Wanaume wenzangu, tuachie nafasi wanawake kwa ajili ya Bwana wafanye kama wanavyoona. Jina la Bwana libarikiwe. Na wewe mwanamke, Mungu akupe jicho la kuona kwenye nyumba yake. Maana tunao wanawake hawaoni nyumbani mwa Mungu, hawaoni tena. Wao ndio wamewapotosha wanaume wao hata kutokuona kwenye nyumba ya Bwana. Huyu mama anaambiwa na mumewe, fanya kama ulivyoona, kama ulivyoona. Akajenga kale ka ukuta, akaweka ndani kitanda kizuri, godoro zuri, akaweka meza, akaweka taa. Yule mtumishi wa Bwana kila anapokujilia ule mji aliingia kulala pale. Kila yule mtumishi wa Bwana alipokujilia kule alilala pale. Jamani, semeni amina. Haleluya. Jamani, semeni amina kubwa. Sasa muda wa kutoka lile eneo umekwisha, anahitaji kwenda miji mingine. Yule ni mtumishi wa Bwana. Wakajadili mijadala wako wawili, yani Gehazi na Elisha nabii, ambapo leo ingekuwa hivi, mchungaji na mkewe lazima wakukalie kikao wa kujadili. Hawawezi wakakujadili hivi hivi, haitokei.
Gehazi na Elisha. Elisha anamwambia Gehazi, Gehazi, huyu mama ametutunza sana na tunaanza kuondoka mji huu, tumtendee nini? Sasa wanajadili wawili, au tuombe neno kwa mfalme, au nimuombee tu awe amiri jeshi wa nchi. Nini nimuombee huyu mwanamke? Wakajadili wawili na Gehazi na Elisha. Yule mama hajui, wakabishana wawili, mwisho akapata majibu. Jibu lake ni kwamba huyu mwanamke ni tasa, ana kifungo cha tumbo lake tasa miaka mingi, na tunavyoangalia mume wake sasa ni mzee, hawezi pata mimba tena, na tangu tumekuja hapa hatuoni mtoto akizunguka, tasa huyu. Sema ni kweli. Mwite yule mwanamke, we mama njoo, umetutunza sana namna hii, unataka tukutendee nini? Nikuombee neno kwa mfalme? Akasema hapana, mimi nakaa katika watu wangu mwenyewe. Nikuombee uwe amiri jeshi? Akasema hapana, usiniongezee madaraka, madaraka nilionayo yananitosha. Mwakani majira kama haya utakumbatia mtoto, mwakani majira kama haya. Mama huyu kwa ajili ya kukosa mtoto alienda kwa waganga wa kienyeji, hakufanikiwa. Mama huyu kwa ajili ya mtoto alienda hospitali zote na alikuwa na uwezo wa hela, hakufanikiwa. Mama huyu kwa ajili ya mtoto alitembea njia zote anazozijua yeye. Tena huenda hata kuzini alizini, maana huenda watu walimwambia huenda mume wako ni mbovu, alizini sana, atafute mtoto, hakupata. Mama huyu amebaki na kifungo. Kifungo hiki sio hakuomba, aliomba. Sio hawakuwepo watu wa kumwombea miaka hiyo, aliombewa. Kifungo hiki hakikuhitaji maombi. Kifungo hiki hakukihitaji kwenda kwa waganga wa kienyeji. Kifungo hiki hakikuhitaji kwenda hospitali. Kifungo hiki kinahitaji neno litoke kwenye kinywa cha mkuu wa dini wake. Neno hili linahitaji litoke kwenye kinywa cha mchungaji wake, nabii wake. Basi na neno la kinabii halitoki pasipo nabii kutendewa jambo. Semeni amina. Hivi mnanielewa? Jamani, mnanielewa? Nabii huyu hatamki neno bila. Wale wanawake wa Shunami wengine sio hawakuwepo matasa, walikuwepo, lakini walimuona Elisha anapita kama mtu. Lakini mama Mshunami anasema huyu mtu apitaye kwetu ni mtu wa Mungu mtakatifu. Jicho lile aliliona, halafu ni Mshunami. Yule mwanamke kwa sababu aliona na alipofanya, na yule Elisha ameona fadhila iliyotendeka juu yake, hawezi akaondoka mji wa Shunami bila kutamka neno kwa yule mwanamke. Anamwambia mwakani majira kama haya utakumbatia mtoto wako. Yule mama aligeuka akamwambia, usiniambie uongo. Wakageuka, wewe mtumishi wa Mungu, wewe ni mtumishi wa Mungu, usiniambie uongo, maana swala la mimba nilishaondoa hiyo hesabu. Unaanza kunirudisha kwenye fikra tena, mahali ambapo tayari nilishahama. Unajua kuna jaribu lingine mnaweza kuwa linakusumbua sana. Sasa umelitafakari mtoto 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 mtoto, imeisha. Sasa umeshaliondoa hilo hitaji, umeshalifuta, umeshalidelete kwenye settle mind yako. Halafu leo mtu anakurudisha kule, uanze mawazo upya. Mama akawa mkali, kwa nini unataka kunirudisha kwenye tatizo? Swala la mimba nilishaondoa akilini mwangu.
Na mume wangu sasa ni mzee, unanirudisha kwenye fikra ambazo nilishaondoa. Hakumjibu neno, hakumjibu neno, akaondoka. Baada ya kuondoka, mwezi mmoja uliofuata mbele, yule mama akaanza, naomba machungwa yale ambayo kidogo yanachacha, naomba supu ambayo haijaungwa na kadhalika. Mwezi ule mimba ni kweli. Mwaka majira yale yale Elisha aliyomtamkia mwanamke akakumbatia mtoto, tena mtoto wa kiume. Haleluya! Kuhitaji maombi, ulihitaji ufikiwe kwa mkuu wa dini, mchungaji atamke neno, na mchungaji atamki neno bila kumfikia, na kumfikia kwake moja kwa moja pasipo kumtunza. Yaani mchungaji ifike mahali unapotembea akujadili kwenye kichwa chake. Iko miujiza mingine anayo yeye, na ili Mungu amheshimishe, kuna miujiza mingine mchungaji anayo yeye kabisa, sio na utania. Muujiza huu unahitaji kikao cha mama mchungaji na mchungaji. Gehazi na Elisha wanawakilisha mchungaji na mchungaji, wakiwa wamelala wametulia, wanaanza kukujadili. Hawakujadili kwa sababu una sura nzuri, hawakujadili kwa sababu ni mrefu sana kuliko watu wote, hawakujadili kwa sababu wewe ni kizito. Wanakujadili namna ulivyowafikia. Mchungaji anakuzungumzieje kwenye nyumba yako? Mko wa mama hapa na wababa wako, wa mchungaji wenu mko hapa, wengine hajawahi kukanyaga mchungaji kwenye mlango wako na hata maji yako hayajui. Na maandiko Yesu anasema watu kama hao wakija, msiache kuweka mbele yao hata kikombe cha maji ya baridi. Kwa nini Yesu anasema wana matamko yenu? Mchungaji kama kwako hajawahi kukanyaga, miaka imeenda, lazima ujiulize una hatari gani wewe. Iko miujiza ambayo mchungaji anahitaji aitamke kwa kufika mlangoni kwako tu. Semeni amina kubwa. Semeni amina kubwa. Angalia, nikupe miujiza au nikupe si nikwambie nini? Nikupe faida sita ambazo mwanamke huyu alitendewa kwa kumtunza mchungaji. Sita. Sita. Umeshaandika? Sita. Jamani, angalia alichokifanya. Amemlisha chakula cha kawaida na amemtafutia mahali pa kulala. Basi amemlisha chakula cha mdomoni kwa siku chache na kumtafutia mahali pa kulala kwa siku chache. Elisha hakuondoka hata na kibakuli. Lakini nikwambie yaliyotokea. Cha kwanza, andika muujiza wa mimba. Mimba au kufunguliwa kwenye utasa. Chakula cha siku moja. Semeni amina. Mahali tulipopasoma, baada ya kumtunza Elisha, Elisha wanajadili na mke wake, sasa na mtumwa wake. Unaona sasa kinachokwenda kutokea, yule mwanamke wanajadili habari ya mimba. Kwa hiyo muujiza wa kwanza, Gehazi na Elisha wanapojadili, wanajadili habari ya kufunguliwa kwa mimba. Hapa wamemfikia kwa chakula cha kawaida. Muujiza huu serikali imeshindwa, kwa maana ya wataalamu, waganga wameshindwa wa kienyeji, wanaume wenye nguvu aliyotembea nao wameshindwa. Muujiza huu unahitaji tamko la mchungaji, tamko tu, mwakani majira kama haya, full stop. Wewe mchungaji huyu uliye naye unaweza kumwona ni wa kawaida sana, moyo wake kama haujakufungukia, yako Hazina nguvu tena. Lakini mchungaji anatamka mwakani majira kama haya, wewe Mungu ndiye utakayetia nguvu mbegu za mwanaume. Wewe Mungu niliyetamka ndiye utakayefungua tumbo tasa la mwanamke. Mimi nimeshatamka. Njia za Mungu hazichunguziki, utajua mwenyewe. Semeni amina. Tamko la Elisha kama nabii aliyefikiwa kwa chakula na sehemu ya kulala, leo tumbo lake linafunguliwa, kiuno cha mume wake kinatiwa nguvu. Muujiza wa pili. Muujiza wa pili, yule mtoto alifufuliwa, maana alikufa baadaye. Kufufuka kwa mtoto wake. Kufufuka kwa mtoto. Hapo tulipoishia kusoma mbele kidogo, utaona maandiko yanasema baada ya miaka miwili yule mtoto aliyepewa yule mwanamke Mshunami akafariki. Haleluya! Alipofariki yule mtoto, yule mama akasema, wewe mwendesha farasi, maana zamani magari hamna, njoo. Akampakia, wakajifunga. Akasema, nenda kwa mwendo nitakao kuamuru. Yule mwanamke anamwambia, nenda kwa mwendo nitakao kuamuru, twende mji mahali nabii yule anaishi. Na yule mama alipofika kweli, nabii alikuwa mkali kidogo, akamwambia, ulinilingishia mtoto kwa miaka miwili. Umenilingishia mtoto kwa miaka miwili. Elisha akamwambia Gehazi, huyu mama ana uchungu sana, hebu nenda, utakapofika katika mji wake jilaze hivi, jilaze hivi, mfufulie mwanae. Gehazi ameenda akashindwa kufufua yule mtoto. Hatimaye nabii mwenyewe mwenye mzigo kwa yule mwanamke aliyemlisha chakula na kumlaza mahali pazuri, akaenda. Alipokwenda akamfufua yule mtoto na akampa mama yake kwa chakula tu na sehemu aliyolala. Basi inawezekana mchungaji wenu anapita katika mapito ambayo mnayajua nyinyi. Ni nani anayemshughulikia? Mahali anapolala mchungaji wenu ni nani anapajua? Au mazingira anayoyapita baba aliyetufanya sisi tuwe spiritual, nani anamfikia? Au nani anayajua maisha yake sawa sawa? Wote tumegeukia upande wetu, tunafanya yetu, lakini kuna miujiza. Tunaposema kufufuka kwa mtoto, wewe yamkini hauhitaji mtoto afufuke. Labda una biashara yako imekufa, inahitaji ifufuke. Huenda ndoa yako imekufa, inahitaji ifufuke. Neno la mchungaji katika nyumba yako amefika kutamka nini? Wako wanandoa hawajui kuita mchungaji. Watu kwenye biashara zetu tumeshindwa kuita mchungaji. Lakini mchungaji tuliye naye, Mungu ili amheshimishe, lazima ampe kitu cha ziada kwa ajili yako wewe. Makofi mengi kwa Bwana wetu Yesu. Kwa hiyo Elisha alipofika pale, alimfufua mwanamke kwa mzigo ule ule. Haleluya! Jambo la tatu, faida aliyoipata yule mwanamke kwa kumlisha mchungaji tu na kumlaza pazuri. Fungua sura ya 8, kitabu hicho hicho. Fungua sura ya 8.
Elisha alikuwa amemwambia yule mwanamke
Basi Elisha alikuwa amemwambia yule mwanamke
ambaye alimfufulia mwanawe,
ambaye alimfufulia mwanae,
akasema, ondoka ukaende wewe na jamaa yako, ukae hali ya kigeni utakakoweza kukaa, kwa sababu Bwana ameita njaa, nayo itakuja juu ya nchi hii muda wa miaka 7.
na na na
Akaondoka yule mwanamke akafanya kama alivyosema mtu wa Mungu. Akaenda yeye na jamaa yake, akakaa katika nchi ya Wafilisti miaka 7.
na
Ikawa miaka 7 ilipoisha, yule mwanamke akarudi kutoka nchi ya Wafilisti, akatokea amlilie mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake.
na na na
Basi mfalme alikuwa akizungumza na Gehazi mtumishi wa mtu wa Mungu, Akinena, uniambie na kusihi mambo makuu yote aliyoyafanya Elisha.
na
Ikawa alipokuwa katika kumwambia mfalme jinsi alivyomfufua mtu aliyekufa, tazama, huyo mwanamke aliyemfufulia mwanawe alimlilia mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake.
Na
Gehazi akasema, Bwana wangu mfalme, huyu ndiye mwanamke na huyu ndiye mwanawe ambaye Elisha alimfufua. Na mfalme alipomuuliza yule mwanamke, yeye akamweleza. Basi mfalme akamtolea akida, akasema, mrudishie yote aliyokuwa nayo na mapato yote ya shamba lake tangu siku aliposafiri hata leo.
Asante sana. Jamani, amina. Jambo la ngapi hilo? La tatu. Mwanamke yule kwa kumlisha Elisha chakula na kumlaza pazuri, yaani kuangalia mazingira ya mchungaji asipate tabu, alitumiwa ujumbe kwamba inakuja njaa ya miaka 7 ambayo watu watachemsha mpaka watoto wao watakula, watu watakula mpaka mimea itakayowaua, watu watafariki kwa njaa. Njaa ya miaka 7. Mwambie Elisha aondoke kwenye mji wake, nani huyo mwanamke, na aende nchi ya ugeni ya Wafilisti ili akae huko kwa miaka 7 apone njaa. Yule mwanamke anafanyiwa muujiza huu wa tatu, anaondolewa kwenye mji wake aliokuwa anauishi, anapewa nchi ya ugeni. Sababu ya kupewa nchi ya ugeni, alimlisha chakula Elisha cha siku chache na kulala pazuri. Leo yeye anaokoka kwenye njaa kali na anakula chakula kwa miaka 7, yeye na jamaa yake, lakini yeye alimlisha Elisha na Gehazi. Yeye alimlisha Elisha na Gehazi chakula, lakini yeye anakwenda kula chakula miaka 7 kwa neno la Elisha, tena nchi ya ugeni. Sio peke yake, yeye na jamaa zake na mifugo yake. Kwa hiyo anaondolewa eneo la njaa na anapangiwa kula chakula kwa miaka 7 kwa kumlisha mtumishi wa Bwana chakula cha siku chache. Semeni amina kubwa. Semeni amina kubwa. Wengine tumemzodoa mchungaji wetu sana, na wakati mwingine mchungaji tumemwona kama mhitaji na tumemdharau. Tunaona kama ile nafasi amejiita yeye. Hakuna mtu mwenye mzigo na mchungaji. Kuna watu wengine wako hapa wanatembelea neema za wenzao. Yaani kuna watu wanaojua kumtunza mchungaji, wako watu wachache. Wengine walishakunjaga mikono hivi, ila wanakuja tu kanisani. Saa hiyo hiyo wakiona watu wengine wanafunguliwa mambo, wanaanza kushangaa na kutoa macho. Wanajitolea macho wasijue siri inatoka wapi. Siri ya urembo ni nini? Hawaelewi. Wamekuwa ni mabahili kwenye mifuko yao. Mchungaji huyu huyu unayemwona, ambaye wewe kwa macho ya nyama yako umemwona ni wa kawaida, lakini yule atakayepewa akili akamwona kama nabii. Gehazi, Elisha anapita kwenye mji, walikuwepo wanawake wengi, lakini mwanamke mmoja anamwona Elisha kama mtu wa Mungu, na akachukua hatua za kumwambia ingia kwangu, ingia kwangu. Mguu wa mchungaji kukanyaga kwako ni wa muhimu. Mguu wa mama mchungaji kukanyaga kwako ni wa muhimu sana. Yule mtu akija lazima awe na neno, na anapokuja mchungaji kwako, usimwache mchungaji kwako aje tu, weka mbele kitu chochote. Fanya moyo wa mchungaji akufungukie. Fanya moyo wa mchungaji aseme neno kwa ajili yako. Fungua moyo wa mchungaji. Amebeba mambo yako, anayo, hayahitaji maombi. Mambo mengine Yesu anawaambia mambo mengine hayafunguki hivi hivi, ila kwa kufunga na kuomba. Mimi nataka nikwambie mambo mengine hayafunguki hivi hivi isipokuwa kwa kumwangalia mchungaji wako tu basi. Yaani sikutalii, sio Nyumbani kwako lazima ufanye neno atamke. Lazima ufanye neno atamke. Hawezi akatamka neno. Lazima ufanye neno atamke. Lazima mchungaji akifika kwa mke wake, wamefika mahali wametulia kwenye kitanda chao, wanasimamisha mambo yote. Hivi mama Huseni, mama Rajabu huyu, hivi huyu Abdalla kabisa, unakuja usingizi umekaa saa 9 saa 8 wameamka. Hivi mama Abdalla huyu mama, huyu mama, sasa inakuwaje? Baba, twende kanisani saa 9. Twende kanisani. Wanakuja hapa, waliokuwa wanayazungumza ndio wanapiga magoti. Walioyaongea kwenye kitanda wakaacha mambo yote kwa ajili yako ndio wanapiga magoti. Wakiingia kwenye mfumo wamekubeba. Mungu akubariki. Mungu akubariki mwanangu, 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 Mungu akubariki. Yeye ni binadamu, chochote kile atakachokipokea kikafungua moyo wake, akitamka viko vifungo vingine. Huyu Yesu wa Nazareti mnayemjua, Yesu wa Nazareti alitembelea sana mji wa Bethania, mahali ambapo wako watu watatu wanaishi, Martha, Mary na Lazaro. Akiwa pale, maandiko yanasema Martha akahangaika kwa mahangaiko mengi, kwa utumishi mwingi, kwa ajili ya kumfanya Yesu aondoke sawa sawa. Sasa Martha anakuja anataniana na Yesu. Yesu, mruhusu Mary aje anisaidie kupika. Si unajua wanafunzi 12 na wewe 13, na mnahitaji wote mle muondoke, mioyo yenu imefunguliwa. Martha anamwambia Yesu, anamwambia Mary, anamwambia Yesu anamwambia Martha, Martha, unajua Mary amefungua, amechagua fungu jema, amekaa miguuni pa Yesu anajifunza. Wewe ndiye anakupika. Wewe pika, huyu mwache nikae naye, yuko kwenye miguu yangu. Wewe pika. Haleluya.
Amen.
Yule mama anampikia Yesu. Yule mama anafanya tumbo la Yesu likae sawa. Yule mama anataka kuufanya moyo wa Yesu. I say, muda sina. Unajua alichokifanya Yesu ni cha ajabu sana. Hata kipindi anakwenda kufa msalabani, alipita Bethania, alikaa siku 3. Anawaga rafiki zake. Yesu alipokwenda Bethania, alimponya Lazaro madonda ndugu, madonda kansa, akapona kabisa. Yesu aliposikia kilio habari ya msiba, Lazaro amepoteza maisha, Yesu alisafiri kutoka Kapernaumu anakuja kwenye msiba. Alipokuwepo kwenye msiba, sio miji yote ilikuwa haina misiba, misiba ilikuwepo, lakini msiba wa Bethania Yesu amewasili. Haleluya! Yesu anatoka Bethsaida, anawaambia wanafunzi wake, twendeni tukamuinue rafiki yetu amelala. Hawakuelewa wanafunzi. Akawalipowaona akasema hawaoni, akasema Lazaro amefariki, twende tukamuinue. Alipofika mipaka ya Bethsaida na Bethania, akakutana na kwanza alisimama. Alipokuwa amesimama, watu wakakimbia kuieleza nyumba ya Mary kwamba nyumba ya Mary, Yesu wenu rafiki yenu yuko mipakani. Halafu Yesu kaweka zake mfukoni, katulia pale mpakani, havuki mpaka Bethania na Bethsaida, yuko pale Bethsaida katulia. Akaja Martha, Martha anakimbia, anamwambia mwalimu, kama ungelikuwepo kaka yetu asingefariki. Wewe kutoka kwako ulipoondoka tu kaka yetu amefariki. Akaanza kulia, anamwangalia baba, akasema hebu twende nyumbani, huu msiba ni wa kwangu. Kwa nini msiba wa kwake? Ukisoma pale Biblia, Yesu alipewa nini kwa kina Martha? Yesu alipewa nini kwa kina Martha? Chakula. Semeni amina. Alipewa nini? Chakula. Alipofika ndani anamkuta Mary analia. Kwa mara ya kwanza Yesu akiwa duniani ameona mtu analia, naye analia. Alipomwona Mary analia, alikuwa ni rafiki yake anayekaa kwenye miguu. Kwa mara ya kwanza Yesu anatoa machozi. Kwa mara ya kwanza alipomwona Mary analia, naye akaanza kulia, akaanza kuhuzunika na kuuliza swali, mmemweka wapi?
Mmemweka wapi? Mmemweka wapi? Msiba wa Yesu umekuwa ni wa kwake. Kwa nini umekuwa ni wa kwake? Nyumba ile wamemjali Yesu kwa chakula. Huyu ndiye Yesu anayesema wadogo kama hawa wakija kwenu msiache kuweka mbele yao kikombe cha maji. Elisha, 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 unamwona Elisha? Anamponya yule mwanamke njaa, yeye na jamaa yake. Ulinilisha kwa siku mbili, lakini mimi nakulisha miaka 7. 7 years. Ulininywesha kwa siku mbili na kunyweshwa kwa miaka 7. Haleluya! Huo ni muujiza wa tatu kwa Elisha akimtendea mwanamke yule Mshunami. Muujiza wa nne uliotendeka, ukisoma hiyo sura tuliyoisoma, anapewa ujumbe wa kurejea nchini kwake, sasa hali ni shwari. Semeni amina kubwa. Anapewa ujumbe wa kurejea nyumbani kwake kwamba sasa hali ni shwari. Haleluya. Elisha anamwambia mwanamke, rudi nyumbani, sasa mji wako umepona, mji uko salama, mvua zimenyesha, chakula sasa ni kingi, nenda. Akarudi pamoja na jamaa zake. Aliporudi amefika kwenye ule mji, alichokikuta ni hiki hapa. Mashamba yake yote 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 mashamba serikali imetaifisha. Akarudi. Unajua kuna vitu shetani ametaifisha kwenye ulimwengu wa roho vinavyowahusu, lakini haviwezi vikarejea isipokuwa ni kwa neno la mchungaji, sio la kutania. Shamba lake limetaifishwa, mashamba yote yametaifishwa. Sasa mashamba kwa sababu yametaifishwa, anamwambia nabii kwamba kweli umeniponya njaa, lakini niliporejea katika nchi yangu nimekuta mashamba yangu serikali imechukua yote, imetaifisha. Njaa nimepona kweli, lakini mashamba yangu yametaifishwa. Unamsaidiaje mtumishi wa Bwana? Kwa unaona muujiza wa nne, amerudishwa kwenye nchi yake. Sasa muujiza wa tano, anarejeshewa mashamba yake. Unajua amerejeshewaje? Yule mwanamke alipoleta lalamiko, kilichokwenda kutokea, alitumwa Gehazi mtumishi wake, kamwambia nenda kaongee na yule mwanamke na yule mfalme, mwambie hivi, yale mashamba aliyoyabeba ni ya mwanamke ambaye mimi nilifufua mwanaye. Tafsiri yake nini? Kama akiyang'ang'ania mashamba yake, maisha yake yako mikononi mwangu. Kama nina uwezo wa kurudisha mauti ikaondoka, tafsiri yake nina mamlaka ya kutoa mauti yake. Kwa hiyo kamwambia maneno haya na mfalme. Mfalme alipoambiwa maneno yale, baada ya mahojiano na Gehazi, alimtuma askari haraka anaitwa Akida, maana kama nchi ya Tanzania AGP, rudisheni mashamba ya mwanamke yule haraka yote. Huo ni muujiza wa tano. Muujiza wa sita, kwa chakula kile alichomlisha mtumishi wa Bwana, angalia kinachotendeka ni nini. Akaita serikali yake, akaiambia yule mwanamke mkamuulize kwa mwaka mmoja shamba lake alipata kiasi gani chakula. Shamba lingine alipata gunia 100, shamba lingine alipata gunia 200, shamba lingine alipata gunia 30. Tufanye jumla gunia 700 kwa mwaka. Akawatuma serikali, fanyeni 7 mara kiwango alichokuwa anapata chakula. Serikali ikokote chakula hiki imfikishie nyumbani kwake. Nyumbani kwake. Yeye alimlisha chakula cha siku. Angalia chakula serikali Kwamba kwake mvua haikuwahi kukoma. Semeni amina. Hii miujiza michache kwa mtu mmoja aliyetendewa kwa kumwangalia mchungaji. Maandiko ni mengi mengi sana, hatutasoma. Ukisoma Mwanzo sura ya 18, Mwanzo sura ya 18 kuanzia mstari wa kwanza na kusonga mbele. Ibrahimu majira ya saa 7 anaangalia mbele yake, anaona watu watatu wanaingia, watu wa kawaida, lakini sura zao ni za utumishi. Akawakimbilia akawaambia, njoni kwangu, kama nimeona fadhila machoni penu, muingie kwangu, mle chakula nawe kidogo, hatimaye muendelee na safari. Wale wakamwambia, fanya kama ulivyoona. Hayo ndio maneno ya watu wa Mungu, kama ulivyoona. Akamwambia mama Sara, ngano ya haraka, ngano haraka, mama pika chakula, hakikisha huyu mgeni anakula. Vijana, ndama ambayo unaweza ukavunja hata mifupa yake, ndama mzuri, haraka korogeni mambo. Wakatenga mbele za Mungu. Chakula kinazungumza, chakula kinatoa maneno ambayo wewe hukuyadhani. Walipokwisha kushiba kila chakula, hawatoki hivi. Wakamwambia, tumfiche siri tunayoiendea. Tumeshuka kutoka mbinguni, lakini tuna siri. Yaani asingetukaribisha tusingejadili naye. Kitendo cha kutukaribisha na kula naye, ngoja tufungue siri. Sasa wanajadiliana watatu, tufiche siri. Wakasema hapana, tumwambie huyu kweli. Kaambia Abraham, njoo, sisi safari yetu tunaelekea Sodoma na Gomora kwenda kuipiga moto. Mungu ametutuma. Kuna maasi yanaendelea pale Sodoma. Kwa hiyo ametutuma sisi twende tuone kama ndivyo ilivyo, yeye atajua afanye nini. Abraham kuna ndugu yake anaitwa Loti. Je, kama kuna watu wenye haki 50, kama kuna 10, kama kuna 30, kama kuna moja? Wakamwambia tunajua katika nchi ya Sodoma yuko ndugu yako anaitwa Loti, lakini Mungu tayari ameshampa kibali cha kuondoka kuelekea milima ya Soari, maana ile nchi inapigwa moto. Kwa chakula hicho alichokula mchana saa 7 kinamwokoa ndugu yake Loti asipigwe moto. Jina la Bwana libarikiwe. Sio hivyo tu, lakini tutoke hapa nyumbani lazima tutamke maneno. Mkeo yuko wapi? Kasema yuko uwani, kamwite. Wewe Sara, mwakani majira kama haya utakumbatia mtoto wa kiume. Sara hakumwambia chochote, ila moyoni alisema hey, hey, hey. Yaani mzee huyu alivyozeeka na mimi kigoli sasa hivi mpaka mashavu yamepindana, akacheka ndani. Halafu yule mmoja akasema mbona mkeo akacheka? Unajua hakucheka Sara, ukiangalia hakucheka kwa sababu ila alicheka moyoni. Unajua ndivyo watu wanavyokataaga miujiza. Tunaambiwa kuna muujiza huko. Ngoja tuone naye maombi haya. Wenzake wameomba. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndivyo tunavyokosaga miujiza. Huwezi ukajua haya ndio majira ya kujiliwa kwako wewe. Haleluya. Huu ndio wakati Bwana ameona akujilie wewe. Wewe unasema hey. Ndio maana Isaka alipozaliwa akamwita mtoto wake nani? Isaka. Tafsiri yake alicheka. Isaka tafsiri yake ni kicheko. Maana alicheka alipotabiriwa. Ndivyo itakavyotokea jioni ya leo. Kuna watu wengine mtapokea miujiza, maana hata hamtaamini kwamba ndiye Mungu ambaye ametutendea. Haleluya! Huyu alihudumiwa mtumishi wa Mungu. Watumishi hawa wamebeba miujiza yenu. Angalia yule mwanamke naye kumbe alikuwa tasa, kwa kumlisha chakula cha saa 7. Chakula cha saa 7 kinafungua tumbo la Sara. Kwa chakula cha saa 7 kinaokoa watu katika nchi wanaokwenda kupigwa moto, Loti na familia yake. Semeni amina. Haleluya. Jamani, amina kubwa. Mchungaji huyu, malizia na mstari moja. Malizia na mstari moja ili tuombe.
13 mstari wa 7.
Ni wale waliokuwa wakiwaongoza,
Huo ni mstari wa 7 unasema, wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza,
waliowaambia neno la Mungu,
waliowaambia neno la Mungu. Jamani,
tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao,
tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo yao, igeni imani yao.
igeni imani yao. Mstari wa 17.
Mstari wa 17, watiini wenye kuongoza na kuwanyenyekea,
Watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya
maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu,
kama watu watakaotoa hesabu,
kama watu watakaotoa hesabu,
ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha wala si kwa maana isingewafaa.
ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi. Asante sana. Hapo ndipo tunamaliza. Jamani, mimi maandiko yanachotaka muwakumbuke hawa wanaowaongoza na wanaosoma neno. Biblia imefafanua kabisa. Hiyo ni 13:7. 13:7. 13:7. Hapo ndio unapasoma. Biblia inasema wakumbuke. Hapo 13:17 sasa inasema watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea. Mimi nimnyenyekee yeye kwani Mungu? Leo watu wa Kristo wanamsema mchungaji hivi hivi, nimnyenyekee kwani yeye kawa Mungu? Mimi niache kumnyenyekea Mungu, nimnyenyekee yeye nani? Unajua wachungaji wa sasa hivi wamekuwa na mambo mengi sana. Ndivyo wanavyotusema huko. Hawana haya. Wanatuzungumza vikao kuagiza ulitii. Biblia imekuagiza ulinyenyekee. Ndiyo inayotaka tumnyenyekee Mungu. Lakini Biblia hiyo hiyo imekuamuru wewe umnyenyekee mchungaji wako. Huyu mtu sio wa kawaida kwako kama unavyoona. Usilete mazoea naye, maana umekosa vitu vingi vilivyoko kwenye mikono yake. Dharau yako ambayo umemdharau huyu, umejinyima vitu vingi mno. Yaani huyu mzee anahitaji akutamkie neno. Na kwa mjibu wa masikitiko yako, anavyozidi kukusikitikia ndivyo unavyozidi kuathirika. Sio nakutania. Yaani kama mchungaji wako anakusikitikia, anasikitika kwa ajili yako mchungaji, hautafanikiwa. Utalia sana, utaomba sana. Kuna mahali pengine sio fungu la 10. Kuna mahali pengine sio zaka, sio sadaka ya kawaida. Panahitaji mahusiano ya wewe na pasta. Sio nakutania. Kuna mahali pengine sio panahitaji ukaombe siku 7. Panahitaji mahusiano ya wewe na pasta. Moyo wako ufunguke vile alivyo, vile alivyo, vile alivyo, vile alivyo. Anahitaji atamke neno litoke kwenye kinywa chake, na hata tamka neno. Hata Waswahili wanasema mkono mtupu haula. Anapoyafanya hayo, ayafanye kwa furaha, si kwa huzuni wala kwa kuugua. Yaani mchungaji anapokutamkia neno asiwe ameugua. Yaani namna ya kumfanya wewe afurahi. Akifurahi akutamkie. Haleluya. Rejesha mahusiano wewe na mchungaji. Yako mambo umedharau na kuwasema wachungaji vikao visivyo vya maana, laana, halafu natafuta mchango. Ngojeni niwaambie, mimi nachunga kanisa tata kidogo sana, tata gumu. Sisi wachungaji na sisi tuna weakness zetu, na kama mchungaji nitakuwa sina weakness, sina sifa ya ubinadamu, sina sifa ya ubinadamu, maana mimi nitakuwa ni malaika. Kama ni binadamu lazima nikosee. Sasa mlivyo nyinyi huwa mnang'ang'aniaga makosa ya wachungaji. Utazungumza mji mzima hapa, Mji mzima hapa unamsema mchungaji. Kosa ni kama baba yako aliyokuzaa ukamsema mitaani. The same. Kauliza watoto wa Hamu, nani watoto wa Nuhu walichokifanya. Kamuuliza Hamu pale. Baba yake amelewa, lakini kamzaa, amemzaa. Na hii dhambi inabidi tutubu washirika. Kumzungumzia mchungaji negative ni sawa unauzungumzia uchi wa baba. Dhambi hiyo ni ya kuiepuka kama ukoma. Sio nakutania. Wengi mmelaniwa, wengi mmevurugwa, wengi mmeharibikiwa, si kwa sababu nyingine, baba kumsema vibaya. Kosa la baba liache, liache. Aliyemweka madarakani anajua. Nuhu amemshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kushuka kwenye safina. Zamani zile Mungu kama haoni, mzee akanywa na vipombe kidogo. Sasa miaka ile nguo za ndani hamna, wanavaa mamigolole, kalala upepo kapita. Hazara mtoto wake aliyemzaa anaenda angalia dingi pale, angalia dingi pale, bona ki wadogo zake wakachukua shuka kinyume nyume, wakaenda wakamfunika. Alipozukuka wananchi wakamwambia, ulipolala baba, bahati mbaya upepo ulipita. Sasa huyo mtoto amecheka. Alichosema neno moja, mali za huyu ziwaendee hawa walionifunika. Neno moja tu, mali za huyu ziwaendee hawa walionifunika. Akamaliza, hakuongea neno lolote. Neno baba akitamka neno liwe jema litakuwa, na likiwa baya litakuwa. Na ndivyo wengine mpo hapa mnatembelea uchungu wa pasta. Yaani anaumia kwa ajili yako, hawezi kukufukuza, hawezi kufanya chochote. Anaumia kwa ajili yako, namna unavyomsema. Umemtenga washirika, hamna haya, mnaenda kumtenga mchungaji hapa, mnamtenga, msijue hizo ni laana. Unajua kilichotokea? Huyu bwana akilima wanafanikiwa wenzake, akifanya biashara wanafanikiwa wenzake, na akamwambia neno la mwisho, atakuwa mkulima katika mashamba yenu. Ukisoma ile Mwanzo 8. Kwa hiyo kilichokwenda kutokea, aliyecheka akawa analima miraba kwenye mashamba ya wadogo zake, analima miraba kwenye mashamba ya wadogo zake kwa kucheka uchi wa baba yake. Huyu mzee ndiye ametufanya sisi wote tuwepo hapa. Maisha yetu tunayaona mzee huyu, yeye naye ni binadamu. Katika moja ya jambo lolote analoweza kulifanya kama binadamu, hamna mamlaka nini kumkalia kikao. Laana. Huyu mzee anachopaswa kufanya kutamka maneno ya baraka. Kutamka maneno ya nini? Ya baraka. Sababisha atamke. Ziko milango mingi mmefungwa kwa ajili yake. Akitamka, sema amin. Amen. Sema amin. Akitamka, basi mfanye atamke. Mwagize nyumbani avunje miguu ya kuku. Mzee, mshirikisheni mambo yenu. Akija mfanyeni baba afurahi. Baba mwagizeni, yako mambo mengi mengi mengi. Eneo hili huwezi ukaona wachungaji wakifundisha, hawezi kujifundishia, lakini mnaumia wengi, sio na watania. Mwambie Mungu, katika eneo hili naomba nipe nisimame. Nahitaji kuweka mahusiano na mchungaji wako. Nahitaji kujivua kwenye laana za hovyo, maana kuna watu wako ndani ya nyumba wa Bwana ni maajenti wa ibilisi kabisa kabisa. Kinywa chake hajaweka rijabu kuijadili madhabahu, na amesababisha wengi wameumia. Vikao kama hivyo viogope, kaa mbali, kaa mbali.
Nahitaji kupokea kutoka kwa Baba. Nahitaji Baba anibariki. Nahitaji Baba aniinue. Nahitaji Baba anisemee mambo mema. Namhitaji Mungu kupitia Baba. Baba huyu ndio kaaminiwa na Mungu kwa kipindi tulicho nacho. Haleluya. Hakuna mwingine wa kututamkia. I say, anza mahusiano mazuri na baba. Haleluya. Anza mahusiano mazuri na mama. Huyu ndio mama yenu. Mama, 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 mama. Weka mahusiano, wana matamko. Haleluya. Iko vifungo vingine vitaondolewa kwa ajili ya hiyo. Naomba tusimame.
Haya, tuwapate watu wa shuhuda.
Namshukuru Mungu kusimama mbele yenu. Kupitia semina hii nimemwona Mungu kwa viwango vikubwa sana. Mungu ambariki mtumishi huyu. Mungu ainue huduma yake. Nilikuwa nasumbuliwa sana na tumbo la uzazi. Nimetumia dawa nyingi sana na kila mwezi huwa napata hizo dawa. Lakini kupitia siku ya Alhamisi na jana nikapokea uponyaji mahali hapa. Hivi ninapoongea hapa sisikii maumivu yoyote. Ninamshukuru Mungu sana. Ninakuachia ujumbe huu kwamba inua imani yako. Mungu yupo kwa ajili yako.
Asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kupitia toka Jumatano mpaka siku ya leo. Hakika kweli huwa tunajifunza kila siku maneno ya Mungu, lakini kupitia mtumishi huyu kwa kweli ni yale yale, tunaona kama kuna utofauti sana. Bwana asifiwe sana. Kwa kweli kwa upande wangu binafsi nimepokea kwa viwango vikubwa vya hali ya juu sana. Siku ya jana nilikuwa naumwa sana goti pamoja na sauti ilikauka ghafla, lakini jana aliposema kwa ajili ya maombi kwa ajili ya uponyaji nikasogea hapa mbele. Kweli nilipopokea yale maombi, kwa kweli toka hapo mpaka leo nimeamka goti halinisumbui tena na sauti yangu kidogo imenyoka. Bwana asifiwe sana.